Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu ndugu katika Kristo, Bwana Yesu apewe sifa. Ninawapenda wanawake wote wa Bwana, wanawake wote mnaokiri uchaji wa Mungu. Ninawaombea na Bwana azidi kuwatia nguvu. Ninamshukuru Yesu Kristo kwa neema hii tena aliyonipa ya kuweza kuja mbele zenu. Ninamshukuru kwa kunilinda tangu mwaka jana mpaka kufika siku ya leo, mwaka mwingine. Sio kwa uweza wangu, sio kwa nguvu zangu. Ni yeye alikusudia niweze kufika siku ya leo. Nami ninarudisha sifa na shukrani kwake. Ninamshukuru pia kwa ajili ya kila mmoja mmoja anayeendelea kufuatilia chaneli hii kwa ajili ya kuimarika na kujengeka zaidi katika safari ya wokovu. Ninawapenda wanawake wote na ninaombea Bwana azidi kuwa pamoja nanyi. Basi kabla ya yote tuanze kwanza kwa kumshukuru Bwana na kumkaribisha Roho Mtakatifu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tazama ninakuja mbele zako kwa muda huu na masaa haya. Ninakushukuru kwa neema hii nyingine ulionipa ya kuweza kusimama mbele ya watoto wako, mbele ya wanawake wote uliokusudia Bwana wapate ujumbe huu. Ninakushukuru kwa ajili ya kila msikilizaji atakayesikiliza na kutazama video hii. Ninaomba Bwana uzidi kuwa pamoja nao. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha mahali hapa. Mfalme wa falme, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, mwalimu wangu, kiongozi wangu, ninakukaribisha mshauri wangu, ninakukaribisha Bwana, ukatawale kinywa changu, ukaniongoze wewe, yale yote nitakayoyasema yasiyo yametoka kwangu. Tawala akili yangu, mawazo yangu, fahamu zangu, ukapate kuniongoza wewe pekee. Niseme tu lile ulilokusudia Bwana, nisiongeze lolote wala nisipunguze, bali niyaseme yaliyo sawasawa na mapenzi yako Bwana. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Basi siku ya leo ninakuja tu na ujumbe mfupi ambao tunazidi kukumbushana wanawake. Wapo wanawake ambao hawajapata neema ya wokovu, lakini wanatamani sana kuacha mambo machafu lakini wanashindwa. Na kichwa cha ujumbe wa siku ya leo unasema kwamba chanzo au changamoto inayosababisha wanawake wengi wakaangukia kwenye dhambi, kutenda maovu na kwenye majaribu mbalimbali ni kwa sababu wamekataa kumkabidhi Yesu Kristo mizigo yao. Ni kwa sababu wamekataa kuitua mizigo yao mbele za Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Haleluya. Chanzo cha wanawake wengi kupitia majaribu, kuanguka katika dhambi mbalimbali ni kwa sababu wamemkataa Yesu Kristo na wamekataa kumbebesha hiyo mizigo alionayo, kwa sababu yeye mwenyewe ameshatupa kibali cha wanawake na wanaume na watoto na wazee, kila mmoja apeleke mzigo wake mbele zake. Lakini sasa bado ninakuja mbele yako mwanamke, kwa ambaye umekataa kumbebesha Yesu Kristo mizigo yako, inakusababishia kwamba unaona hiyo mizigo ni mizito, imekulemea, na inapokulemea inakusababishia tena ukatende maovu mengine zaidi na zaidi, ili kwamba upate suluhisho. Kitu kimoja ninachokushauri siku ya leo, mwanamke mwenzangu unayenisikia, mzigo wako ulio nao ninaomba upate kuutua kwa Yesu Kristo. Ninasema hii kwa sababu gani? Juzi kwa mkia jana niliona maono, ni kama maono, nilikuwa barabarani nikitembea. Wakati ninatembea pembeni yangu kulikuwa na frame mbalimbali. Mimi niliona kama ni frame kwa nje, lakini kumbe vilikuwa ni vyumba vilivyokuwa mahususi kwa ajili ya wanawake wanaojiuza. Naweza nikasema kwa lugha ya huku madangulo. Madangulo ni sehemu ambazo wanawake wanakusanyika kwenda kufanya ukahaba, uasherati, kuuza miili yao ili kwamba wapate kitu, either pesa, sana sana ni pesa, au wengine kujikimu katika maisha yao. Unakuta wengine familia zao zina hali duni, kwa hiyo wanachofanya wanaona ni heri wafanye hiyo biashara ili wapate pesa za kujikimu katika familia zao. Sasa wakati nilivyoona hivyo, niliona kama frame.
Baadaye nikaona kama nilikuwa na uhitaji wa kwenda haja chooni, lakini nikawa naongozwa niende kule kule kwenye vile vyumba, nikikisia kwamba aidha katika hivi vyumba naweza nikapata nini choo. Lakini cha ajabu nilivyofungua mlango kuingia ndani, ndio nilishangaa kuona wanawake walikuwa katika hali ya kuwahurumia. Yaani unahurumia mtu yupo kwenye dhambi lakini unamhurumia. Nilikuta wanawake wengi, kila mmoja amelala staili yake, kila mmoja yuko kivyake. Wamelewa, wako usingizini, wengine hawajielewi, wengine hawajitambui, wengine wanametapika mipombe, wengine wana masigara wanavuta, wengine wanatumia madawa kulevya, wengine wamelewa, wako uchi huku wameshafanyiwa vitendo vichafu, wameachwa hapo. Yaani kila mtu alikuwa kwenye hali yake ya kuwahurumia. Wengine walikuwa mpaka ndani ya choo, lakini wameshindwa kwa sababu ya ulevi, wameshindwa hata kupiga hatua kutoka kule chooni, wamelala kwenye vyoo, Mungu, niliona ni huruma, ilikuwa inahuzunisha kwa sababu walikuwa katika mazingira mabaya. Nikawa nasikitika, nasema ina maana kumbe wanawake, wapo wanawake wanaopitia hizi hali, wapo wanawake ambao ukiwakuta mchana, ukiwakuta kwenye mazingira ya uhalisia, unaweza kuona kwamba ni wanawake wapo kawaida, kumbe wanapitia mateso hivi kwa ajili ya kupata mahitaji yao. Kwa nini wasimpe Yesu Kristo mizigo yao? Ndio neno nilokuwa nikiwaza na nikasema, kwa nini wasimpe Yesu Kristo mizigo yao? Wakati nimesema hivyo ndo nikapata kushtuka katika yale maono, nikapata ujumbe kwamba Bwana anasisitiza wanawake. Wanawake, wapo wanawake ambao wamelemewa na mizigo. Mizigo inayomaanisha hapa sio mzigo wa kusema kwamba umebeba sijui gunia kichwani, ndoo au umebeba kuni. Hapana, mizigo ninayoiongelea hapa, mizigo ya dhambi. Unaona kuna dhambi fulani mwanamke imekulemea kiasi kwamba unatamani kuiacha lakini unashindwa. Unatamani kuacha kujiuza, unatamani kuacha ukahaba, unatamani kuacha ulevi, unatamani kuacha utumiaji wa madawa kulevya, unatamani kuacha uchawi, unatamani kuacha mambo machafu, maneno machafu, masengenyo, matusi, dharau, chuki, kila aina ya uovu, kila aina ya dhambi, lakini unashindwa. Jambo moja ninalokuambia siku ya leo, wewe mwanamke, hakuna njia nyingine itakayokusaidia kuyashinda haya isipokuwa ni moja tu, nayo ni kukubali kumpa Yesu Kristo mizigo yako. Ni kukubali kutua mizigo yako na kumkabidhi Yesu Kristo, ukimwambia nimekubali, ninaomba unipumzishe Yesu Kristo. Njia nyingine zote ni za uongo. Wapo marafiki watakudanganya, tumia njia hii, tumia njia hii, lakini njia sahihi ni moja, kumpa Yesu Kristo maisha yako, akutue mizigo ulionayo, akutue mizigo ulionayo wewe mwanamke. Hakuna mwanadamu anayeweza kukuondolea hiyo mizigo, ni Yesu Kristo pekee. Ninaongelea mizigo ya dhambi iliyokulemea. Wapo wanawake wanatamani sana kuacha hayo mambo, wanashindwa. Wengine utakuta wanaambiana, sifurahii kufanya ukahaba, natamani sana kuiacha hii hali, lakini sijui nitaachaje. Jambo moja na ninalokushauri siku ya leo, hakuna njia nyingine ya kuweza kushinda hayo majaribu, hiyo mizigo. Ni njia pekee ya kumpa Yesu Kristo maisha yako. Haleluya. Mkubali Yesu Kristo, shuka magotini, mlilie Yesu Kristo. Haleluya. Mwambie Bwana, nimechoka na hii mizigo, ninaomba niitue mbele zako upate kunipumzisha. Haleluya. Nikisimamia mstari wa unaohusiana na ujumbe ni kwamba Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 unasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Ore sai le mose trekai. Njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kusumbuka, mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hiyo ndo njia pekee itakayokusaidia mwanamke kutua mizigo yako.
Yesu Kristo mwenyewe kwa upendo wake anasema tuende kwake tunapolemewa na mizigo, iwe ni mzigo wowote unaona kwamba huu umenilemea, nimechoka na ulevi. Unakuta mwanamke mlevi kuliko hata mume wake. Yaani mume na mke ni mlevi, lakini mwanamke amepata taji la ulevi. Amelewa zaidi ya mume wake. Amekuwa yeye ndo kama kichwa cha familia, anakuja nyumbani ugomvi, matusi. Yaani, lakini unakuta mwanamke haifurahii hiyo hali, anasema natamani niache hii hali, nifanyeje? Njia na jibu ninalokupa mwanamke mwenzangu, ore saa ile mose treka, ni kumpa Yesu Kristo maisha yako, kutua mzigo kwake Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine. Wapo marafiki wanakudanganya, njia ya kuweza kuacha ulevi hivi, twende kwa mganga. Unaenda kwa mganga, unatoa hela, wanakulaghai pale, wanakuambia kwamba ili ulevi uishe fanye hivi na hivi, lakini cha ajabu ndio unaenda kulewa zaidi we mwanamke. Tambua wale waganga ni the same na shetani. Hakuna mtu yoyote pale anaweza kukusaidia. Watakupa tu dawa za kukutuliza, lakini hautoacha hivyo vitu. Hauwezi. Njia pekee ya kuacha dhambi, njia pekee ya kutua mzigo unaokulemea mwanamke ni kumkubali Yesu Kristo, kuleta mizigo yake kwake, kuitua miguuni pake na kumlilia na kumwomba kubadilishe. Haleluya! Hakuna njia nyingine. Haijalishi marafiki zako wanakudanganyaje, haijalishi wanakuambia tumia njia hii na hii, haijalishi. Njia sahihi ninayokuambia ni kumfuata Yesu Kristo, kutua mizigo yake kwake, mizigo yako kwake na kumwomba akubadilishe. Mimi nami kabla sijaokoka nilikuwa na mizigo, mizigo yangu ilikuwa inanilemea, nilikuwa nikitamani sana niache nashindwa. Mfano naweza kurudia, kipindi sijaokoka nilikuwa nasumbuliwa na hali ya kufanya masturbation, ninajichua mimi mwenyewe. Nikawa nafikia sehemu naichukia kweli hii hali. Nasema kwa nini nafanya hivi? Haleluya, kwa nini nafanya hivi? Nilikuwa sipendi, lakini nilikuwa sijui nifanyeje ili niweze kuiacha. Naweza nikasema leo sifanyi, kesho sifanyi. Nikikaa kesho kutwa, nasikia tena miemko ya ajabu ajabu imenijia, nataka kufanya. Ni kwa sababu sikuwa nimemkabidhi Yesu Kristo mizigo yangu. Lakini nilipookoka na nikaamua sasa kumfuata Yesu Kristo, nikatambua kumbe yeye ndiyo mtu pekee unayeweza kutua mizigo yake kwako. Haleluya. Nikasema, e Bwana, ninakukabidhi mizigo yangu hii. Ninaitua mbele zako. Bwana, nahitaji kupumzika. Nimechoshwa na hali hii na hii na hii. Nimechoshwa na dhambi hii na hii na hii. Ninaomba Bwana unipumzishe. Haleluya. Nilipoamua kumpa Yesu Kristo kwa vifungo, kwa kuomba, kwa kulia mbele za Bwana, Bwana aliondoa. Haleluya. Yesu Kristo aliondoa. Hivyo wewe mwanamke unaona ni ngumu kutoa hiyo mizigo ya dhambi ndani yako, ninakushauri siku ya leo, anayeweza kuondoa hiyo mizigo ni Yesu Kristo pekee. Haleluya. Usisikilize watu wanakuambia nini, usisikilize marafiki wanakushauri nini, usisikilize wanadamu wanakuambia nini. Ore sai, wapo wanaokukatisha tamaa. Ore kaile mo, wanaokuvunja moyo. Ore sitre kai, wanaokuambia kwamba hautoweza kutoka kwenye hii hali. Ore sai, lakini mimi ninakushauri unaweza ukiamua leo kumpa Yesu Kristo maisha yako, ukaamua leo akubadilishe. Mwanamke unaweza, unaweza. Aliweza kunibadilisha mimi na wewe anaweza kukubadilisha. Haleluya. Haleluya. Asante Yesu Kristo. Ukiona unatamani kuacha mapambo lakini unashindwa, tambua huo ni mzigo ambao upo ndani yako. Unahitajika ushuke magotini, umuombe Yesu Kristo akuondolee huo mzigo. Umkabidhi Yesu Kristo huo mzigo ili upate kuwa mwepesi na upate kusonga mbele. Haleluya. Unaona, kila mara natamani kuacha kuvaa mavazi ya aibu, ninatamani niache kuvaa vimini, suruali, lakini siwezi. Nifanyeje? Ninakupa jibu siku ya leo. Kubali Yesu Kristo apate kuiondoa hiyo mizigo ndani yako. Shuka magotini, mkiri Yesu Kristo, batizwa, ishi maisha matakatifu, Mlilie Yesu Kristo, mwambie Bwana, nimechoka kuvaa mavazi ya aibu, nimechoka kutembea uchi, nimechoka kuangusha waume za watu, nimechoka kufanya uzinzi kupitia mwili wangu kwa kunitazama, nimechoka hii hali, ninaomba unibadilishe, nimechoka kudhalilisha hekalu lako Roho Mtakatifu, nimechoka, nataka unibadilishe. Yesu Kristo anapenda watu wa namna hiyo wanaokwenda mbele zake wakimlilia ili awabadilishe. Horesai, haleluya. Atakubadilisha mwanamke, haleluya. Acha kuwa na masababu sababu yasiyo na maana. Acha kuwa na visingizio. Acha kuwa na visingizio. Wengine wanasingizia, ni hali tu ya maisha. Maisha ya familia yangu ni magumu, ndio maana ninafanya hivi. Kwa nini hiyo hali ya familia yako inapokuwa ngumu, usitumie huo muda kushuka magotini na kumlilia Mungu? Kwa nini ukatumie njia ambazo sio sahihi? Kwa nini ukafanya ukahaba? Kwa nini ukafanya uzinzi? Wako wengine wamefungwa kwenye hivyo vifungo hawaelewi. Lakini siku ya leo ninaomba unaposikia ujumbe huu, popote unaponisikiliza wewe mwanamke, na yeyote atakayenisikiliza pia apate kushare kwa wanawake wengine ambao wanapitia machangamoto haya ya kutamani kuacha dhambi fulani lakini wanashindwa. Unaposikia ujumbe huu, ninakushauri kwamba shuka magotini, mlilie Yesu Kristo. Yeye ndiye mtu pekee, rafiki pekee anayeweza kuondoa mizigo ulionayo ndani yako. Haleluya. Usione ni mzigo gani hauwezekani kuondoleka kwa Yesu. Yesu hashindwi na jambo lolote. Yeye ni Mungu, yeye ni mfalme. Aliacha enzi na utukufu akaja duniani kwa ajili yangu mimi na wewe. Akapigwa mijeledi, akavikwa taji ya miiba, akafa msalabani, akaimwaga damu yake ili mimi na wewe mwanamke mwenzangu tupate neema. Sasa kwa nini wanawake wengine wakuvunje moyo, wakuonyeshe kwamba hauwezi kutoka kwenye hiyo hali? Unaweza. Amua, amua, amua mwanamke, usiogope, amua. Maana Bwana anasema leteni mizigo yenu kwangu, leteni mizigo ya dhambi iliyowalemea nipate kuwapumzisha. Kwa nini usikubali mwanamke kutua mizigo yako? Umekuwa mtu wa kujichubua mara kwa mara, unatamani hiyo hali uiache. Haleluya. Oresai, horesetrekai. Unatamani hiyo hali uiache, lakini unashindwa. Mimi nakuambia siku ya leo, kubali kumkiri Yesu Kristo. Shuka magotini, mlilie Bwana. Bwana, nimechoka na hii hali ya kubadilisha rangi ulionipa. Nimechoka kukutukana na rangi ulionipa. Nimechoka Bwana, niondolee. Tua mzigo kwa Yesu mwanamke, usiruhusu mzigo ukakulemea. Huo mzigo utakusababisha siku ile ya mwisho usiingie mbinguni, maana njia ile ni nyembamba. Sasa njia ni nyembamba, wewe unapita na mizigo yako mingi, utawezaje kuvuka njia nyembamba? Lazima utaanguka. Kubali siku ya leo Yesu Kristo aitue hiyo mizigo, upite kwenye njia nyembamba ukiwa peke yako, ukiwa mwepesi. Haleluya. Roho Mtakatifu amekuja duniani ili atusaidie. Kwa hiyo mwanamke, hautoweza mwenyewe bila msaada wa Roho Mtakatifu. Kubali kumkiri Yesu Kristo. Shuka magotini, mlilie, muombe apate kukubadilisha na kuitoa hiyo mizigo kupitia Roho wake Mtakatifu, atakusaidia. Haleluya. Aliweza kuondoa mizigo yangu. Aliweza kuondoa mizigo ya dada fulani, aliweza kumbadilisha dada fulani, lakini wewe ni nani unayeona kwamba asiweze? Usiwe na masababu mbele za Bwana. Unapoona kuna mzigo umekulemea na unatamani kuuacha, wewe mwanamke, usiwe na masababu. Usisikilize wanadamu wanakushauri mangapi. Usione wanakukatisha tamaa, wanakucheka, wanakudharau wakisema, yani wewe ushazoea ukahaba, uache ukahaba kweli utaweza? Amua siku ya leo kwamba Yesu Kristo, ninakuja kwako, niondolee ukahaba, ataondoa. Na uweke nia kweli ya kutaka Bwana akuondolee. Sio unasema tu Bwana niondolee ukahaba afu kila siku unajisukuma kwenda kwenye kufanya ukahaba. Hapana, uonyeshe juhudi pia ya kushinda mwili. Kataa, kataa tamaa za mwili. Shuka magotini, omba, funga, soma neno la Bwana, jitahidi kuishi maisha matakatifu. Haleluya. Hakuna dhambi ambayo mbele za Bwana haiwezi kuondolewa. Wewe mwanadamu ukikubali kushuka na kunyenyekea, Bwana atakuondolea. Hivyo ninakushauri mwanamke mwenzangu, uliyeona kwamba ukahaba umekuchosha, Uchawi umekuchosha, uzinzi umekuchosha, uasherati umekuchosha, umbea, masengenyo, chuki, hasira, majivuno, kiburi, kila aina uchafu, kila aina ya dhambi imekuchosha. Suluhisho ni moja. Leo Bwana anakuita, shuka magotini, muite Yesu Kristo, mlilie Yesu Kristo, mwambie Bwana, nimechoka, ninaomba nitoe mizigo yangu kwako upate kunipumzisha, na Bwana atatenda. Acha kuogopa, acha kusikiliza wanadamu, acha shetani afurahii uitue mizigo. Anatamani kila siku akujazie mizigo zaidi, lakini Yesu Kristo yuko pale anakungoja. Mwanangu fulani, mwanangu fulani, njoo, njoo unipe mizigo, njoo. Kwa nini unalemewa na mizigo? Sasa wewe unawasikiliza wanadamu. Kubali leo, amua. Bwana atakuwezesha na kukupigania na utashinda katika jina la Yesu Kristo. Pia wanawake ambao mpo katika wokovu, lakini bado ipo mizigo imewalemea, ipo mizigo ya dhambi imewalemea, inayowafanya mshindwe kusonga mbele katika safari ya wokovu, inayowafanya mkate tamaa na kurudi nyuma, inayowafanya muwe watu wa kuanguka anguka. Ninachowashauri leo, hiyo mizigo itueni kwa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Kubali kumpa Yesu Kristo mzigo wako, au tue au pumzishe na akupumzishe na wewe pia. Ondoa mizigo ndani yako, ondoa mizigo, uwe mwepesi, maana njia ile ni nyembamba na uwezi ukapita ukiwa na mizigo yako, la sivyo utaanguka. Tua mizigo, iache mizigo, pita wewe peke yako. Yesu Kristo atakuwezesha. Roho Mtakatifu aliye ndani yako atakuwezesha kupita katika ile njia. Usisikilize marafiki wanakuambia nini, au ndugu wanakucheka, wanakuona hufai, wanakuona kwamba umepitwa na wakati. Amua kuishi maisha ya kumpendeza Yesu Kristo na siyo kuishi maisha ya kupendeza wanadamu. Mwanamke mwenzangu, ni muda wa kuamka, ni muda wa kuamka na kutoka katika dhambi, kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye ukahaba, kutoka kwenye mavazi ya kikahaba, kutoka kwenye kumkosoa Mungu kwa mapambo mbalimbali na kuishi utakatifu kama vile wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Haleluya. Hivyo mwanamke mwenzangu, ninazidi kukutia moyo, simama imara katika wokovu, na ambaye hajapata neema ya wokovu, ninakushauri siku ya leo, mkubali Yesu Kristo atue mizigo yako, apate kukusafisha, apate kukufanya kuwa chombo chake. Acha kuwa na masababu yasiyo na maana. Haleluya. Pia ninaomba na wanawake wengine ambao mmepata neema ya wokovu, mmesimama imara, msichoke kuombeana. Tunapaswa kuombeana kila siku, kila wakati. Pia usichoke kuwaombea hata wale wengine ambao hawajaipata neema hii ya wokovu. Wako wanawake wengi wanatamani kuokoka, lakini wanakuwa kama wamefungwa, kama wamepitia majaribu wakakata tamaa. Lakini inawezekana, yamkini kupitia maombi yako na yangu tunaweza kuwafanya wakasimama. Maana hatuwezi jua kuna waliokuwa wakiomba kwa ajili yangu mimi na wewe, na ndiyo maana tukapata neema ya wokovu. Hivyo nawe mwanamke, usichoke kuwaombea wanawake wengine ambao hawajapata neema ya wokovu. Wapo wengine unaweza ukawashauri wakakuona kama wewe ni mjinga, ni mpumbavu, wakakuona kwamba umechanganyikiwa. Usichoke, unaweza ukajitenga naye kimwili, lakini katika roho uzidi kumwombea ili apate neema ya wokovu. Maana wengi wao wamefungwa, hawajui kwamba wamefungwa. Amina. Ninawapenda na ninawatakia safari njema ya wokovu. Mtu asirudi nyuma, asikate tamaa, asivunjike moyo. Haijalishi majaribu ni mangapi, kuchekwa, kudharauliwa, kutengwa. Wengine wanatengwa na familia, waume zao wanachekwa, wanaonekana hawana thamani. Lakini tambua, yupo anayekuona una thamani kuliko hata hao wanaokucheka, ambaye ni Yesu Kristo pekee. Na amekuandalia taji, mwanamke amekuandalia taji. Usikubali kutimiza unabii, maana wengi wanasema wameenda mbinguni, wameonyeshwa wanawake ni wachache mbinguni. Usikubali kuwa mmoja wapo kutimiza unabii huo kwamba ni kweli wanawake mbinguni wachache, hata mimi naenda kuzimu. Hapana, Kuwa mtu wa kutaka kuonyesha kwamba tunapaswa kuongezeka mbinguni. Kwa nini wanawake tuwe wachache mbinguni? Ni kwa sababu ya mapambo ya dunia, mavazi, tabia ndo zimetufanya tushindwe. Hii mizigo hii tumekataa kuitua, inasababisha tushindwe kuingia mbinguni. Lakini amua leo, na mimi ninataka kuwa mmojawapo wa kuongeza idadi ya wanawake mbinguni. Kila mtu aokoke kwa kumaanisha, na aokoke akijua kwamba nami ninapaswa kuingia mbinguni, kuongeza idadi ya wanawake. Sio umerizika tu, unasikia wanawake wachache mbinguni, umerizika kisa mapambo. Achia mapambo. Kwani hayo mapambo ni nini? Mbona ulizaliwa una mapambo? Ulizaliwa ukiwa natural. Ulizaliwa hauna kitu chochote kilichoongezwa. Kwa nini uving'ang'anie? Rudi kwenye uhalisia wako. Jamani, nami nilikuwa kama ninyi mnaojipamba. Mnavyoniona siku ya leo, sijipambi chochote, sina makeup, sina wanja. Tena namshukuru Mungu ndo ngozi yangu imekuwa vizuri zaidi. Tofauti na mwanzo nilipokuwa nahangaika kujipamba, unaota mapele, machunusi usoni. Lakini sasa hivi nimekuwa na rangi ya kawaida, namshukuru Mungu. Kwa hiyo hakuna kitu kinachowezekana. Walikuwa wanaokushauri ukiache vitu utakuwa mbaya. Ni shetani huyo anakuhubiria mwanamke. Shetani hapendi uishi na ile sura aliyokupa Bwana, sura ambayo neno la Mungu linasema nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Shetani hataki hiyo sura uwe nayo, anakupa sura bandia. Lakini ukishatambua ni shetani, utatulia na sura yako. Mungu hiyo sura aliyokupa, hiyo aliyokuumba nayo kutoka tumboni kwa mamako, ndio hiyo anayoimaanisha kwamba amekuumba kwa sura na mfano wake. Sio sura hii unayoweka makeup, sio sura uliyopaka wanja. Hiyo sio sura ya Mungu aliyokuumba nayo. Kwa hiyo rudi katika uhalisia wako, ishi maisha matakatifu, mpendeze Bwana naye atakusaidia. Kubali kutua mizigo yako na umpe Yesu Kristo hiyo mizigo, wewe upate kupumzika. Haleluya. Ninawapenda sana na ninazidi kuombea. Nanyi pia ninaomba mzidi kunikumbuka kwenye maombi katika safari hii. Kusiwepo atakayerudi nyuma kuvunjika moyo wala kukata tamaa, bali tuzidi kushikana mikono na kusonga mbele katika safari ya wokovu. Kwa yeyote atakayehitaji ushauri, mwenye swali, mwenye pendekezo, kuna namba zangu nimeziandika pale kwenye description. Unaweza ukanipigia, iwe uko nje ya nchi kwa WhatsApp, iwe ni upo Tanzania unaweza ukatumia kwa kawaida au kwa WhatsApp pia. Nitakuwa tayari, Bwana akiniwezesha, akinipa kibali, tutakuwa tukijibu na kujadiliana mawili matatu. Lengo letu ni sote wanawake tuweze kuingia mbinguni. Hakuna mtu anayetamani kubaki. Hivyo usisahau kusubscribe kama hujasubscribe. Pia kwa mwanamke mwingine unayesikiliza, naomba pia ushare jumbe hizi kwenye channel hii kwa wanawake wengine. Wapo ambao wanatamani kujua kule hawajafikiwa, lakini unaposhare au unapomfikishia ujumbe, unamfungua ufahamu, anatambua kumbe kuna uwezekano wa kuishi bila kujipamba. Kumbe kuna uwezekano wa kumtafuta Mungu katika hali ya utakatifu. Inawezekana. Kwa hiyo usichoke kusubscribe, kushare na kutuma kwa wengine ili wapate kubadilika. Ninawapenda sana na Bwana azidi kuwabariki. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neema hii ulionipa. Asante Bwana kwa ajili ya somo hili ulilonipa niweze kukumbushana Bwana, mimi na wanawake wenzangu tulio katika safari ya wokovu na wale ambao bado hawajaipata neema hii ya wokovu. Ninasema asante. Ninaomba Bwana kwa kila mmoja aliyesikia, ukapate kufungua masikio yake, moyo wake, ukapate kuondoa moyo wa jiwe, moyo wa chuma, weka moyo wa nyama, moyo uliopondeka, moyo wa kunyenyekea na kukubali kubadilika Yesu Kristo. Ninaomba walio vipofu, walio gizani, ukawatoe Bwana. Wako wengi wanajiona wako kwenye nuru, lakini wapo gizani, ni vipofu, wamefungwa fahamu, hawaielewi kweli. Ninaomba Bwana ukapate kuwatoa, nuru yako ikawaangazie, ukawatoe, haleluya, uwatoe kwenye giza wanawake wote. Wapo wanaotamani kuacha mambo ya machafu, mizigo ya dhambi, uzinzi, ukahaba, uasherati, mapambo, muonekano wa kidunia, lakini wanashindwa. Bwana, ninaomba kupitia video hii ikawaguse wengi, ukapate kuwatoa warudi kwako Yesu Kristo, maana wewe ndio kimbilio, ni msaada pekee, hakuna mwingine Bwana, ni wewe peke yako. Nami ninaamini Bwana utatenda, maana sijasimama hapa kwa akili zangu, bali ni wewe Yesu Kristo uliokusudia niweze kusimama na kuyasema haya. Nami ninaamini Roho Mtakatifu utakwenda kutenda, maana hakuna neno utakalolitoa likarudi bure, lazima litatimia. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na nimeamini imekuwa.
Amen. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi nyote. Shalom, shalom.